Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Mama Dangote ameweza kuposti hapa video za hawa watoto Tiffah na Nillan wakiwa wanaondoka kurudi zao South Africa, na mtu ambaye anawapeleka hapa ni Kimkyando. Ndo unaona mtu ambaye anawasindikiza kuwapeleka huko South Africa ambako Diamond Platnumz amewapeleka airport kina Esma Taraji na Taia wamewasindikiza, na Mama Dangote ameposti alafu na kuweka emoji za kulia kweli kweli. Huyu akasema kwamba ila watoto wa Esma bwana wana upendo sana. Huyu akasema kwamba sana Taia Mnyamwezi sana na mkubali. Watoto wa tajiri anko wao upendo upo kwenye utajiri wa anko wao. Kwamba watoto wa tajiri anko wao upendo upo kwenye utajiri wa anko wao. Anawasaidia mengi anko wao kama dadi. Huyu akaja akasema pia kwamba ya mjomba ni mama na ni ndugu kabisa, hivyo hata akiwasaidia sio issue sana. Yakasema pia kwamba mbele ya pesa tajiri hachukiwi. Kwa sababu kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu, kuna wengine anko ana pesa na hasaidii watoto wa dada yake. Huyu akasema pia kwamba ukiwa na hela bwana, watoto wako watapendwa tu na ndugu yeyote. Kwa sababu kwamba wazazi ndo wanachangia kuwafanya watoto wawe na upendo. Kwa sababu kwamba kabisa wakiharibikiwa familia imeharibikiwa, na sio Esma kuharibikiwa. Kama kipo hata ingekuwa mimi ningewafanyia kila kitu ninachokiona kinafaa. Kwa sababu kwamba wajomba matajiri hawa wa kwetu bora akasaidia mashemeji zake ukweni, lakini sio mtoto wa dada yake. Yakasema pia kwamba halafu kuna mtu eti Nillan sio mtoto wa Diamond ni na miguu hiyo kwa hiyo thubutu, kwamba na miguu hiyo kwa hiyo thubutu. Yakasema kwamba wachawi tu hao wana chuki zao kwa mama yake. Kwa sababu kwamba Nillan imefanana sana na bibi yake mpaka mwanya. Yakasema pia kwamba babies they feel sad, hata ningekuwa mimi namuacha bibi yangu lazima niumie. Kwa sababu kwamba baby mimi natafuta kwamba mimi na kutafuta ndani kumbe upo huku kwa Mama Dangote njoo tulale. Kwa sababu kwamba maisha huku lazima ya wafurahishe, heka heka za kutosha, uhuru ni mkubwa. Kwa sababu kwamba South Africa pia wanafurahia kila kitu, wanapata mapenzi, attention, elimu, starehe, raha kama zote, ndio majaliwa yao. Kwa sababu kwamba sio kweli watoto wanafungiwa sana nyumbani, wakienda sehemu wanapata udhuru. Huwezi wakuta wanakwambia kwao pazuri, never. Huku hadi wanakimbizana kwenye mahindi, we huku wanaona raha mno. Yakaja akasema kwamba Juma toka Tiffah na Nillan waje hujawahi kwenda kwa Mama Dangote, unaogopa Kiingereza. Yakasema pia kwamba hawa watoto tembea yao ni baba yao mtupu. Kwa sababu kwamba wana macho poa sana, wakitembea pamoja ni sawa sawa. Yakasema pia kwamba nimelia sana walai da. Anasema kwamba ningepata nafasi ya kuishi na baba yangu hivi, wa baba msitelekeze watoto aisee. Kwa sababu kwamba da najikuta nalia tu, wanaume jifunzeni kitu hapa. Anasema kwamba hata mkiachana msiache kuwa baba kwa watoto wenu. Yakasema pia kwamba Mungu awafikishe salama na nyie pia mbaki salama familia ya Diamond Platnumz. Yakasema kwamba jamani, Nillan ni bibi yake mtupu. Kwa sababu kwamba da nakumbuka sana, anamkumbuka sana bibi yangu mzaa mama, mara nilipokuwa mdogo nilikuwa nunda mtaa mzima wa Kimara Baruti. Walinijua kiasi kwamba wazazi wangu walinifukuza niende Moshi Sanya juu kwa bibi. Basi bibi ndiye alinilea kwa upendo. Mixa Mijaredi anasema shule nitaenda na madrasa nitaenda, furu kuchunga mbuzi. Anasema kwamba pumzika kwa amani bibi yangu. Yakasema kwamba ulisoma wapi? Yakasema pia kwamba itakuwa Lawate ina watoto wakorofi sana. Kwa sababu kwamba nimeangalia picha yako babu, kweli ulikuwa nunda, ila bibi kamanda alikuweza. Kwa sababu kwamba isee, kumbe Sanya juu kuna hadi madrasa. Haya bwana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema pia kwamba Tiffah kakua enzi zake angemwaga chozi la hatari. Huyu akaja akasema fine girl Taia. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba laugh out loud she's like what? Anasema I just said my phone is dead. So cute. Kwa sababu kwamba hii huwa inagusa sana ise. Kwa sababu kwamba this is a sad moment. Saying bye. Kwa sababu kwamba siku uende nao basi Mama Dangote. Tajiri nilijua ndio mlinzi wa watoto. Yakasema kwamba da sad moment. Yakasema kwamba utajiri raha. Kwa sababu kwamba safari njema watoto wetu. Salamu kwa mama. Mkumbusheni wa Tanzania tunampenda. Kwa sababu kwamba it's hard to say goodbye. Kwa sababu kwamba jamani jamani. Kwa sababu kwamba halafu Nillan zimeiva sana na Taraji safari hii. Kwa sababu kwamba ila Tiffah mnyama sana, halafu anatokea mtu huko analiblock kwenye account ya Tiffah. Hivi ni haki kweli jamani kweli? Huyu akaja pia kwamba hivi hawa watoto wa Diamond Platnumz wanajua kwamba kwao ni Kigoma. Huyu akaja pia kwamba ukipata hela Kigoma unaitumia tu kama chimbuko. Kwa sababu kwamba kwa nini wasijue kama Tanasha Donna Oketch anajua na akaenda na mama yao Zari Boss Lady mwenyewe anajua Zari wanani wasijue. Sijui maana gani huyu. Yakasema pia kwamba wanajua tu kule Tandale kwa tumbo. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo ni waha. Kwa sababu kwamba huyo bonge kama bakuli la supu ni mtoto wa nani jamani? Yakasema kwamba he, unaona sifa. Kwa sababu kwamba Mungu akupe uzao aujue utamu wa supu ndani ya bakuli. Huyu akaja akasema pia kwamba atakuwa ni mtoto wa shangazi yako. Kwa sababu kwamba amina na Mungu huwa anajibu hapa hapa duniani.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.